Hii ni Zanzibar na tuna mengi sana ambayo tunatakiwa kuyajua yaliyofanyika Zanzibar kwa Dr. Mwinyi. Amefanya mengi sana. Kama hapa tuko katika ujenzi wa hospitali. Hospitali hii ni kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar, na tuko na mwenyeji atatuambia ni wapi, ni eneo gani na kimefanyika nini kwa awamu hii na Dr. Mwinyi. Zanzibar ni pazuri sana. We call it Geneva of Africa. We call it Tanzania. Brother, mambo vipi?
Sawa.
Hongera sana na majukumu. Hapa ni wapi?
Hapa kwanza upo Zanzibar na hapa tupo katika mkoa wa Mjini, wilaya ya Magharibi B.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwa mbele unaona hospitali ya wilaya ya Jitimai ambayo imejengwa na kwa fedha za Uviko.
Ndio. Asante sana. Ili tuongee vizuri na tuhakikishe tunayaona kwa macho na Wazanzibari waelewe kwa macho, tuelekee kwenye jengo.
Utawala bora, uchumi na amani. Kwa bashasha natamka, Hussein Mwinyi rais wangu, sijalazimishwa, sijashurutishwa, nimemchagua kwa kura. Oh, Wazanzibari, shangilia, shangilia, Hussein Mwinyi rais kashachaguliwa. Oh, Wazanzibari, shangilia, oh, Hussein Mwinyi rais kashachaguliwa. Hey, chapa kazi mzalendo.
Asante. Tanzania leo tuko Zanzibar na tunasikiliza yale yaliyotendeka Zanzibar. Hapa ni wapi?
Hapa ni Jitimai, hospitali ya wilaya ya Jitimai ambayo ipo katika wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi.
Ndio. Ndio. Na hospitali hii imeanza kujengwa lini?
Hospitali hii imeanza kujengwa miezi 6 iliyopita.
Unamaanisha miezi 6.
Miezi 6 iliyopita. Ina miezi 6 iliyopita. Inategemewa kukamilika ndani ya miezi miwili inayokuja.
Ndio.
Na hospitali hii imekosti jumla ya fedha zisizopungua bilioni 4.2.
Na hizi zote ni fedha za wapi?
Hizi ni fedha za jitihada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan za Uviko pamoja na Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar.
Ndio.
Jitihada zao ndo zimeleta hizi fedha ambazo zinajenga hii hospitali ambayo itakuwa inasaidia wananchi wa eneo hili la Jitimai pamoja na wilaya ya Magharibi B mkoa Mjini.
Na hospitali hii itakuwa inatoa huduma gani?
Hospitali hii inategemea kuwa inatoa huduma, mathalan hospitali hii itakuwa inatoa huduma zifuatazo za huduma ya kuzalisha, huduma za mionzi, huduma za mifupa, huduma za kina mama zile za clinic, huduma zote za clinic inategemea kuwa inatoa hii hospitali na huduma nyingine nyingi.
Ndio. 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 Je, upasuaji utafanyika katika eneo hili?
Upasuaji utafanyika katika eneo hili hili, itakuwa haina haja ya kwenda tena Mnazi Mmoja hospitali ya rufaa kwa ajili ya upasuaji.
Ndio.
Mheshimiwa Rais amefanya hili baada ya kufanya ziara yake ya mwanzo hapa Zanzibar katika hospitali zote za wilaya na kukagua na akagundua kuwa kuna haja ya kujenga miundombinu mizuri ya afya ili
Ndio.
sasa kuweza kuipa Mnazi Mmoja kupumua. Kuwepo kwa majengo haya ya hospitali za wilaya kutasaidia sana kuepusha ile msongamano pale katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambayo sasa hivi ni hospitali ya rufaa.
Ndio.
Kwa kipindi kikubwa imekuwa ikiwa ina watu wengi sana wakitoka sehemu wilaya mbalimbali wanafikia moja kwa moja Mnazi Mmoja. Lakini kuwepo kwa majengo haya, manake hili ni moja, lakini hospitali hii, jengo kama hili, majengo kama haya yapo kila wilaya hapa Zanzibar kwa ukubwa huu hizi hizi zitakuwemo kwenye majengo haya.
Ndio. Kwa ukubwa huu na huduma hizi hizi ambazo zinafanyika. Kwa hiyo ina uwezo wa kuwa na vitanda vingapi kwenye vya kulaza wagonjwa?
Hospitali hii ina uwezo, baada ya kumaliza kujengwa itakuwa ina uwezo wa vitanda 100
Kwa wananchi 100 wana uwezo wa kulala.
watakuwa na kulala hospitali hii.
Maana yake na madaktari madaktari wale wa madaktari wa kutibu magonjwa yale chronic kwa wananchi yatakuwepo hapa.
Yatakuwepo hapa, magonjwa yote chronic yatakuwepo. Hiyo ndio focus ya Mheshimiwa Rais, kwa kila kitu kipatikane kwenye wilaya yako, whereby isiwape kuwapunguzia wananchi zile cost za usafiri kwenda na kurudi. Manake nasema hivi vipi? Manake kuna wananchi wanaweza kuwa wanakaa mtu anakaa shamba tuseme Nungwi, si Makunduchi.
Ndio.
Sasa haina haja tena kuja wao mjini kutoka Makunduchi. Tuseme Makunduchi tu wamewekewa hospitali ya Kitogani, ya wilaya ya Kitogani itakuwepo pale. Haina haja tena wao kuja mjini kupata huduma hizi. In case kuna complication case ambayo ni kubwa zaidi, wataifaa kwenda hospitali ya mkoa ambayo ni ya Lumumba, nayo ipo katika mradi huu wa Uviko, nayo inajengwa hapo Lumumba, itakuwa ni hospitali ya mkoa wa mjini.
Mbali na kuhudumia wagonjwa, maana yake tunaangalia katika mradi huu utaajiri watumishi. Kwa hiyo kuna fursa pia inatoka kwa watumishi.
Hadi kufikia hapo tunaposema sasa hivi nafasi za ajira zimeshatoka kwa watumishi, na watumishi mbalimbali wataajiriwa kwa ajili ya kuja kuijaza hiyo hospitali ili ianze kazi mara moja ndani ya miezi hiyo miwili inayokuja kama ahadi ya Mheshimiwa Rais.
Ndio. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hela za COVID au Uviko 19 zimeweza kusaidia kuleta huduma kwa jamii moja kwa moja, kumgusa mwananchi wa kawaida, lakini pia zimeweza kuleta ajira kwa wananchi, kwa vijana wetu wa Tanzania, vijana wa Zanzibar. Hii ni fursa, tusione tu kama ni kuhudumia wagonjwa, lakini fursa pia kwa kusaidia wewe kijana kuweza kufanya kazi na kutumikia taifa lako. Unawezaje kuzungumzia kuhusu habari? Maanake kuna upotofu na maneno ambayo yanasemwa na watu kuhusu habari ya hela za COVID, mikopo ambayo hairudishiki na kadhalika. Unawezaje kusema juu ya hizi hela za COVID kwa wewe ambaye imekugusa moja kwa moja katika eneo lako?
Mimi kama mtendaji wa Wizara ya Afya na mwendeshaji wa hospitali za wilaya na mkoa, naona kabisa Mheshimiwa Rais ametendea haki fedha ya COVID kwa kutuletea hizi buildings ambazo zitasaidia wananchi kupata huduma kwa ukaribu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais ameitumia fedha ya Uviko kwa kadiri ya uwezo wake na amesqueeze kupata vitu vingi. Haijawahi kutokea Mheshimiwa katika ujenzi, nikusema haijawahi kutokea unajenga majengo haya 11 Zanzibar nzima kwa miezi 6, na kwenye hali unayoona sasa hivi yako kwenye sehemu ya finishing tu.
Maana yake hata vijana wajenzi pia wamepata ajira.
Ajira wanaweza. Baada ya kuja hii msaada wa Uviko, mzunguko wa pesa umekuwepo, yani wananchi wamepata ajira kama hivi.
Ndio.
Unaona vijana wameajiriwa hapa vibarua. Kiachana na hivyo, baada ya majengo haya baada ya kumalizika yatahitaji wafanyakazi na nafasi za ajira tumeshatangaza. Sasa hivi imeleta mzunguko wa fedha nchini na ajira kwa wananchi.
Ndugu yangu Mtanzania, Zanzibar, fursa hii imekuja kwetu kwa sababu ya manufaa yetu. Tunaweza kusema Mama Samia ameupiga mwingi pamoja na Dr. Hussein Mwinyi ameupiga mwingi. Tunawashukuru sana. Tanzania Leo bado tupo tunazunguka kuangalia miradi yote iliyotekelezwa katika serikali zetu zote mbili. Hakuna kulala. Hii ni sauti ya Mtanzania. Karibu sana Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video yako. Tanzanialeo Digital. Asante.